Hiki cha Tunatekeleza kimeletwa kwenu kwa udhamini mkubwa wa TANESCO, TANAPA na NSSF.
Ni wasaa mwingine tena TBC 1 inakukaribisha katika kipindi chake cha Tunatekeleza. Hii leo basi tuna wizara kati ya moja wizara muhimu kabisa inayogusa maisha ya wananchi moja kwa moja. Hii ni Wizara ya Maji na Umwagiliaji, na mgeni wangu katika studio hii leo ni Katibu Mkuu wa wizara hiyo, Injinia Mbogo Futakamba. Kwa niaba ya timu nzima ya TBC inayokuletea kipindi hiki pamoja na wadhamini wetu TANESCO, TANAPA pamoja na NSSF, naitwa Eshe Muhidin, nasema tutekeleze sote. Karibu Katibu Mkuu. Kama nilivyosema hapo awali, wizara yako inagusa maisha ya wananchi moja kwa moja. Kuna usemi maalum kabisa, maarufu kabisa, unasema maji ni uhai. Hebu tuambie wizara inaendaje na inaenda vipi na kasi hii ya hapa kazi?
Ya, ndugu mtangazaji, wizara imejipanga vizuri kwenda na hii kasi ya hapa kazi tu, kwa sababu tumejiwekea malengo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kila Mtanzania anapata maji safi na salama, na wakati huo huo maji yaweze kuchangia katika gurudumu letu la kuendeleza viwanda. Kwa hiyo basi, wizara ilichofanya kupitia program ya maendeleo ya sekta ya maji, tumemaliza awamu ya kwanza ambapo tuliweza kuendeleza karibu miradi 1310, na sasa hivi kuanzia Juni 2016 tumeingia awamu ya pili, na kwenye maeneo hayo tunagusa maji mijini, maji vijijini, lakini pia tumeongeza ubora wa maji, tumeongeza pia afya na usafi wa mazingira, lakini baadaye tumeweka na kuwajengea wananchi wetu uwezo na utunzaji wa rasilimali za maji. Kwa hiyo wizara yangu imejipanga na kwa kweli tunaendelea vizuri, kwa sababu serikali ya awamu ya tano imeweza kutoa bajeti nzuri, na sasa hivi tunaweza kuambia kwamba yako maendeleo mengi na upatikanaji wa maji umeongezeka, ambapo sasa hivi maji mijini tuko 86%, maji vijijini tuko 72%, maji kwenye miji mikuu ya wilaya na miji midogo tuko 60%, na Dar es Salaam tuko 72%. Kwa hiyo kwa hii kasi tunaendelea vizuri, ndugu mtangazaji.
Takwimu zinaridhisha, lakini Katibu Mkuu, ukiangalia takwimu ambazo umezitoa na hali halisi inakuwa kama vinakinzana kidogo. Tutakuja hapo baadaye. Katika hii awamu ya pili ambayo umesema mmeanza Juni 2016, mnategemea kukamilisha lini?
Hii awamu ya pili ni ya miaka mitano. Itakapofika mwaka 2021 22 tutakuwa tunamaliza awamu ya pili kwenye huu mpango wa maendeleo wa kuendeleza sekta ya maji.
Umesema takwimu kama ulivyozitaja, maji vijijini, maji mijini, lakini maji katika wilaya, takwimu zinaridhisha, lakini bado inaonekana kunakuwa kuna tatizo kubwa sana la upatikanaji wa maji na hususan vijijini. Mmejipangaje katika hilo? Na labda kabla hujasema mmejipangaje, nini hasa kinakwamisha?
Ya, ndugu mtangazaji, kwanza niseme ya kwamba hizi takwimu nilizozitoa ni wale watu ambao wamefikiwa na huduma hiyo ndani ya mita 400. Na tulipokuwa tunafanya zoezi hili ni wakati ule wa kutekeleza kwa matokeo makubwa sasa. Kwa hiyo kama ulivyosema mtangazaji, unaweza kusema hizi asilimia zinaonekana kama ni kubwa, uhalisia sivyo. Ni kudhihirishia kwamba ni sahihi kwa sababu tulikuwa tunatumia idadi ya watu wanaopata huduma. Kwa hiyo basi, kwa maji vijijini ni kweli ziko changamoto, lakini maeneo ya vijijini kama nilivyosema tumeshafika 72% na tumetoka 67.7%. Na watu ambao sasa hivi wanapata maji vijijini sasa hivi imezidi sasa milioni 27 na laki 7. Kwa hiyo basi tunaangalia wale watu wanavyopata maji na maeneo ambayo wanapata hayo maji. Tumejenga vichotea maji, wengine wanaviita vioski. Na kweli ndugu mtangazaji, ukifika kwenye maeneo ya vijijini ni kweli zipo changamoto, lakini maeneo ambayo Serikali imewekeza, unawaona watu wanapata maji. Sasa basi, changamoto kubwa ni uwekezaji wa miundombinu ya maji, uharibifu wa vyanzo vya maji na pia uharibifu wa wananchi wenyewe. Kuna wakati wanawekewa miundombinu lakini wengine wanaiharibu. Lakini pia ni mfumo wa maji chini ya ardhi, ya kwamba yako maji chini ya ardhi mnachimba, lakini unaweza kukuta yana chumvi, kwa hiyo wananchi hawatakuwa tayari kuweza kuyatumia. Lakini hata hivyo pia masuala ya upatikanaji wa maji kutoka kwenye vyanzo vyetu vya mito na maeneo mengine.
Kama ulivyosema ni kwamba moja ya sababu ni uharibifu wa miradi hiyo ya maji niseme, na uharibifu ambao unafanywa na wananchi wenyewe. Serikali inakuwa inawekeza fedha nyingi katika kujenga miradi hiyo. Mmeweka mikakati gani katika kulirekebisha hilo? Manake lipo hili ambalo linazungumzwa kwamba kuna kuwa na miradi ya maji lakini inakuwa sio endelevu. Alafu ni hao hao wananchi ambao wanakuja kulalamika kwamba sawa, umeletwa mradi wa maji, atakuja mkuu wa mkoa, atakuja waziri, atakuja katibu mkuu, maji yatatoka. Akishaondoka tu maji hayatoki. Tulikuwa pia tuna taarifa kama hiyo hapo juzi tu.
Ndugu mtangazaji, tulichofanya kuhakikisha hii miradi inakuwa endelevu pamoja na kuweka sheria kali kwa wote wanaohusika na uharibifu, tumehakikisha kwenye miradi yote ya maji ambayo inaanzishwa, tumeanzisha jumuiya za watumia maji. Hizo jumuiya za watumiaji maji tumewajengea uwezo, tumewapa mafunzo mbalimbali katika maeneo ya kuangalia utawala, utunzaji wa fedha, lakini pia kwa ajili ya kuangalia utunzaji wa ile miundombinu. Kwa hiyo hali hiyo, mtangazaji, inaanza kutusaidia zaidi, kwa sababu ule mradi wananchi wanauangalia kama mradi wao, sio mradi wa mtu mwingine, na hata kuweza kudhibiti wale walioharibifu, na hata kutokea uharibifu wa ile miundombinu wanakuwa na fedha zao kwa ajili ya kuweza kurekebisha yale maeneo yaliyokuwa yameharibika.
Katika hiyo asilimia zaidi ya 70 ya upatikanaji wa maji vijijini, asilimia iliyobaki pengine ndio ile ambayo wananchi wanatembea umbali mrefu kwenda kutafuta huduma ya maji. Na nikisema hivyo nathubutu kusema wanaoteseka zaidi ni wanawake ambao hata wakati mwingine wanakutana na vitendo vya ubakaji na vitendo vingine viovu. Hawa mnawasaidiaje? Mtawafikia lini?
Ndugu mtangazaji, kama nilivyotangulia kusema, serikali imejipanga vizuri. Ndio maana kwa wakati huu sasa tumeingia awamu ya pili ya utekelezaji wa programu ya maendeleo ya sekta ya maji. Lakini zaidi ya hapo, hawa wote wako kwenye mipango ya kupatiwa maji, na mimi nishukuru sana serikali kwa sababu sasa tunao mfuko wa maji, na huu mfuko wa maji, hii ni fedha kuelekeza kwenye haya maeneo hususan ya vijijini, ili kuhakikisha kwamba tunawawekea miundombinu. Inaweza kuwa ni visima vifupi, visima virefu, au kuvuna maji au kuchukua maji kutoka kwenye vyanzo mbalimbali kama ni mito au ni maziwa. Kwa hiyo niweze kusema kwamba hii asilimia iliyobaki kwa huu mtazamo wa serikali na serikali ilivyojipanga kupitia mfuko wa maji na kupitia bajeti yake, mimi naamini kabisa kama ambavyo tumejipanga, itakapofika mwaka 2020 vijijini watakuwa asilimia 85. Itakapofika 2020 mijini itakuwa ni asilimia 95. Kwa hiyo mimi naamini kabisa maendeleo yapo na mipango ipo na sisi tumejipanga kuitekeleza.
Huu ni mpango wa muda mrefu. Kuna mikakati ambayo yote mmeweka kwa mpango wa muda mfupi, kwa sababu hivi vitendo bado vinaendelea na wanaoteseka ni wananchi.
Ndio.
Mna mpango wote wa muda mfupi ambao unaweza kunusuru hayo ambayo yanatokea?
Ya mtangazaji, yuko mipango ya muda mfupi. Hivi sasa hivi yako maeneo mengi tumeendelea kuwachimbia visima. Tunawachimbia visima, tunawawekea pampu ili kwa zile jamii mbalimbali waweze kupata maji kwa njia nyepesi. Lakini kwa muda mrefu ndipo ambapo tutaweza sasa kuchukua maji kutoka kwenye vyanzo ambavyo vina maji mengi kama mito. Tutaamua kujenga mabwawa madogo ya kati na mabwawa ya kimkakati kwa mipango ya muda mrefu. Na hata ninavyozungumza sasa hivi, mtangazaji, utakuta kwamba tunalo shirika letu la uchimbaji wa visima na mabwawa. Serikali imeendelea kuwatumia sana hawa pamoja na sekta binafsi ili kuchimba hususan visima kwenye maeneo ambapo miamba ya maji ina maji mengi. Kwa hiyo huu ni mpango wa muda mfupi, lakini mpango wa muda mrefu tutaweka miundombinu zaidi kama ambavyo mmekuwa mnasikia tumefanya kwa Dar es Salaam na maeneo mengine.
Kuna hili swali ambalo limekuwa likitujia, tuseme vyombo vya habari hususan TBC, ambalo linakuja kama katika mfumo wa kushangaza. Kuna maeneo ambayo yanakosa huduma za maji au huduma ya maji, lakini vyanzo vya maji vinakuwa havipo, hawana vyanzo vya maji. Nikizungumzia hayo maeneo ni mathalan maeneo ya kusini, na Nyumbu, Tandahimba, hayo hayana vyanzo vya maji. Lakini kuna maeneo ambayo yana vyanzo vya maji tena vingi tu, lakini pia nayo yanakosa maji. Hili hebu lifafanue, Katibu Mkuu.
Ya kwanza mtangazaji, ninachoweza kuambia sasa hivi tunavyozungumza, hata maeneo ambayo hayana vyanzo vya maji tumekuwa tunaweza kuweka miradi ya umwagiliaji, miradi ya maji ambayo sasa inapita kwenye maeneo ambayo hayana vyanzo vya maji. Kwa mfano, nina mfano mmoja tu, tuna mradi mkubwa sana acha wa Kahama Shinyanga, ambapo na maeneo yale yako mengi ambayo hayana maji, lakini kwa kutumia ile bomba la Kashwasa ni kwamba tunaunganisha vile vijiji vyote ambavyo viko kilomita 12 kutoka kwenye ile bomba. Mradi mwingine ni Mbwinji huku Masasi na Chingwea. Maeneo hayo yako yana rasilimali kidogo sana, lakini chanzo cha Mbwinji kina maji mengi sana. Kwa hiyo serikali ambayo imekuwa inafanya kwenye maeneo ambayo vyanzo havipo, tunachukua maji kutoka sehemu ya mbali nao wanapata. Lakini mkakati mkubwa ni kwamba kwenye maeneo ambayo vyanzo vya maji havipo, tunajitahidi kuvuna maji. Mvua zinaponyesha, najua mtangazaji umeona mabadiliko ya tabia nchi, kuna mafuriko makubwa na ukame mrefu. Kwa hiyo sasa tunaanza kuchukua hiyo fursa ya mafuriko kuweza kuyavuna hayo maji. Lakini maeneo mengine ambayo vyanzo vipo lakini watu hawapati maji, serikali imejipanga kuwekeza katika miundombinu ili waweze kupata maji.
Kwa hiyo tatizo ni miundombinu katika maeneo hayo ambayo yana vyanzo vya maji, lakini kuna uhaba mkubwa wa maji. Vyanzo vingi vya maji ambavyo tumekuwa tukivizungumza, vyanzo vya maji source, viko vijijini vingi, lakini kumewekwa mikakati gani ya kuvitunza hivyo vyanzo vya maji hususan katika kipindi hiki ambacho kuna wimbi kubwa sana la uharibifu wa mazingira na hata vyanzo vya maji, pamoja na kuwepo kwa sheria ile ya kutunza au kulinda vyanzo vya maji? Hili mmeliwekea mipango gani?
Mtangazaji, kwanza mimi nishukuru sana ya kwamba huu mwamko wa kutunza vyanzo vya maji unaanza kujitokeza maeneo yote, baada ya watu kugundua ya kwamba hivi vyanzo vya maji tukiviharibu, maana yake hata sisi maisha yetu hayatakuwepo tena. Kwa hiyo katika halmashauri, katika hizo wilaya zote, katika mikoa kuna kamati za mazingira zimeundwa. Lakini na sisi kama wizara kwa kutumia sheria tulizonazo tumekuwa tunatayarisha mikakati kwa ajili ya utunzaji wa vyanzo vya maji. Na ninavyozungumza hivi mtangazaji, ni kwamba tuna msaada mzuri kutoka Benki ya Dunia kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunakuwa na utunzaji wa vyanzo vya maji. Na hivyo tunavyovitunza hivyo tunaviwekea maeneo na baadaye tunavitoa kwenye gazeti la serikali. Kwa hiyo tukishatoa kwenye gazeti la serikali, tunamaanisha kwamba hilo eneo sasa linalindwa na lisiweze kuharibiwa na mtu yoyote. Mimi niweze kusema tu ya kwamba sasa hivi nimetembelea maeneo mengi mikoani, wakuu wa mikoa wamekuwa mstari wa mbele, wakuu wa wilaya wamekuwa mstari wa mbele ili kulinda hivi vyanzo vya maji.
Kuna sheria, wapo ambao walikuwa kazi yao kubwa ni kuharibu vyanzo vya maji. Kuna ushahidi wowote wa watu ambao wamekuwa wakiharibu vyanzo vya maji kufikishwa katika mkondo wa sheria?
Mtangazaji, hilo jambo linafanyika kwa nguvu sana. Nadhani watu wengi wataangalia. Kwa mfano, nitoe mfano tu Morogoro. Ni juzi hapa mkuu wa mkoa amewaambia, nyie watu wote mnaokaa kwenye vyanzo vya maji naomba muondoke.
ama sivyo sheria itachukua mkondo wake. Kwa hiyo mimi ninachosema, sheria ipo, lakini na usimamizi umeendelea kuwa mkubwa sana, hasa kwa viongozi wa ngazi mbalimbali kutoka mikoa mpaka wilayani.
Na wapo ambao wameadhibiwa.
Wapo ambao wameadhibiwa, wapo ambao wameondolewa kwenye maeneo yao. Kwa hiyo sheria inafanya kazi
Tuje kwenye upande wa mijini sasa, kama jiji hili la kibiashara Dar es Salaam, kuna maeneo ambayo yanapata huduma ya maji, wanaita maji ya DAWASCO, lakini kuna maeneo ambayo hawapati kabisa huduma hiyo, na katika hayo maeneo kumekuwa kuna biashara sasa holela ya maji.
Dar es Salaam.
Mnadhibiti vipi hii biashara? Kwa sababu wanauza maji, huo usalama wa hayo maji anayejua ni nani? Lakini kwa ujumla wizara yako ina dhamana, mnadhibiti vipi biashara hii holela?
Ya, mtangazaji, kwenye hilo swali ni kwamba kwanza mimi niseme Dar es Salaam sasa hivi ina maji mengi. Baada ya kukamilisha Ruvu Juu ambapo tumeongeza lita milioni 196 zinaingia Dar es Salaam kwa siku. Ruvu chini lita milioni 270. Maji yapo. Changamoto kubwa ni hiyo miundombinu. Sasa hawa watu wanaouza maji, DAWASCO wana sheria. Wapo watu ambao wanapata vibali kwa ajili ya kuuza maji. Sasa kama wapo ambao wanauza maji bila kuwa na vibali, sheria itaendelea kuchukua mkondo wake.
Lakini mmeweka mfumo gani kuwabaini hawa ambao wanauza maji kiholela? Kwa sababu inadaiwa ndio wengi kuliko hao ambao wana vibali, na hata mwingine wakati mwingine tozo zao zinakuwa ziko juu sana na kuwaumiza wananchi. Mfumo gani ambao umeuweka kuhakikisha kwamba hawa wanaofanya biashara hiyo kiholela wanafata sheria na kanuni, lakini vile vile ile ni huduma, watoe ile huduma kama inavyotakiwa?
Ya mambo, hatua ambazo tumezichukua ni kwamba hao watu wanaofanya kazi hizi za kuuza maji, aidha ni kwa haki au sio kwa haki, wako chini ya halmashauri. Na sisi kama wizara, kutokana na kwamba tunazo hizo halmashauri, basi sheria nyingi sasa zinafanya kazi kwenye hizo halmashauri, lakini kila inapohitajika wamekuwa wanashirikiana na haya mashirika yetu ambayo yanatoa huduma za maji kwenye maeneo mbalimbali. Na mimi nipende tu kusema kwamba yako maeneo kama Kimara kwa mfano, unakuta halmashauri imejizatiti na hata wale ambao walikuwa wanauza maji kwa njia isiyo sahihi wengine wamekamatwa. Lakini tunachofanya sasa, tunapoona hiyo hali inaendelea hivyo, basi wizara yangu kwa kushirikiana na mashirika kama DAWASCO imekuwa pia inaweka vioski ili kwamba hiyo vioski wananchi waweze kupata maji ambayo ni ya uhakika. Lakini tuseme kwamba hizi sheria ni sheria za kwenye halmashauri na zinaendelea kupewa nguvu zaidi ili kudhibiti huu mfumo ambao sio mzuri.
Sasa mathalan au madam malalamiko bado yanaendelea ya hiyo biashara holela, nadhani wizara yako itachukua hatua na kuziagiza halmashauri zitekeleze majukumu yake. Lakini vile vile mbali ya hilo kuna hili la ubora na usalama wa maji kudhibitiwa vipi? Tumeona kwamba kuna watu ambao wanajiunganishia maji kiholela au kinyemela wenyewe wanasema, lakini vile vile kuna hawa ambao ndio wanafanya hatari zaidi, ambao wanaunganisha maji taka kwenye mfumo wa maji safi. Kuna tukio lililotokea kule Buguruni. Hili mmeliwekea mikakati gani? Kwa sababu mlipuko wa ugonjwa wa kipindupindu wakati mwingine unatokana na hili.
Ya mtangazaji, nadhani kama watu wangekuwa nafuatilia vizuri, ziliundwa kamati. Kwa mfano mkoa wa Dar es Salaam, tulikuwa na Wizara ya Afya, tulikuwa na TAMISEMI, tulikuwa na Wizara ya Maji, Wizara ya Elimu. Na huko kwenye halmashauri hatua zilikuwa zinachukuliwa. Sisi kama wataalamu Wizara ya Maji tulikuwa tunahakikisha yale maji yanapimwa, lakini wataalamu wetu wa mitambo na miundombinu walikuwa wanafuatilia kuona kwamba wapi miundombinu imeharibiwa, wapi miundombinu imeunganishwa kwa hali sio nzuri. Na kwa kweli yalikuwepo mafanikio, kwa sababu kupitia maabara zetu tulikuwa tunapima yale maji, lakini kupita ukaguzi wa miundombinu maeneo mengi tuliweza kuyakata yale mabomba na kuyaunganisha kwa hali ambayo inafaa. Kwa hiyo niweze kusema ya kwamba bado tunahitaji wa ushirikiano wa hizo kamati ambazo ziliundwa kwenye mikoa, ziliundwa maeneo mbalimbali, hata kwa ngazi ya taifa. Nadhani kama wote mtakumbuka, Mheshimiwa Jenista Mhagama aliunda kamati ya kufuatilia kuripuka kwa haya magonjwa pamoja na waziri wa afya, kuripuka kwa ajili ya kipindupindu, na ikaonekana ni kweli kama ulivyosema, wapo walikuwa wanajiunganishia, lakini wengi tuliweza kupitia hayo maeneo tukayaweka vizuri. Kwa hiyo sasa hivi tunachosema elimu iendelee kutolewa kwa wananchi ili wajue athari za kufanya hayo makosa, na wakifanya hayo makosa sheria itachukua mkondo wake.
Hapo baadaye kidogo tutakuja tutaendelea na upatikanaji wa maji mijini, lakini kwanza turudi kwenye miradi. Kuna huu mradi mkubwa miongoni mwa miradi mikubwa hapa nchini, mradi wa Kidunda mkoani Morogoro. Huu mradi ambao lengo lake ilikuwa ni kuwafikia wakazi wa maeneo ya Pwani, Dar es Salaam pamoja na Morogoro. Utekelezaji wa mradi huu umefikia wapi?
Ndugu mtangazaji, kazi kubwa imefanyika Kidunda, na labda watu wangependa kufahamu kwa nini Kidunda. Kidunda kwanza ni eneo zuri ambalo litatusaidia kuweza kudhibiti mafuriko, lakini na pia kuhakikisha ya kwamba miundombinu ambayo tumejenga kwenye mto Ruvu inapata maji muda wote. Kwa hiyo lile bwawa litahifadhi maji kwa ajili ya Dar es Salaam, Kibaha na maeneo ya jirani. Sasa ninavyozungumza hapa, masuala yote ya kitaalamu, usanifu, masuala ya mazingira yote yamekwisha kukamilika. Na kwa sababu yamesha kukamilika, sasa hivi serikali inachofanya ni kwamba ni kutafuta fedha za uwekezaji kwenye hilo eneo. Lakini zaidi ya hapo pia serikali imejitahidi, tumeshafidia watu wa awamu ya kwanza, na wapo wengine wanasema walikuwa wameachwa nao wameweza kufidiwa. Kwa hiyo naweza kusema huu mradi sasa hivi serikali inachofanya ni kutafuta fedha ili uwekezaji uweze kufanyika.
Kulikuwa kuna hii dhana kwamba mradi wa Kidunda umekwama kwa sababu wanaharakati wa mazingira hususan kutoka nchi za nje walikuwa wanasema kwamba unaathiri mfumo wa maisha ya viumbe kutegemeana, bioanuwai. Kwa hiyo hili unalikanusha?
Hilo ni kwamba unajua mtangazaji, huwa kuna kupanga. Kupanga ni kuchagua na kupima pia. Eneo ambalo linazamishwa kwa ajili ya miundombinu ya Kidunda ni eneo dogo sana. Na mi taarifa nilionayo ya kwamba ile taasisi ya urithi wa dunia kwa kweli haikuwa na kipingamizi, kwa sababu haya maeneo tafiti zote zilizofanyika za mazingira na kadhalika zote zimeonyesha kwamba ule mradi unaweza kuendelea vizuri. Kwa hiyo hao wanaharakati ni kwamba ni eneo dogo, na sisi tuliamua kwamba lile bwawa halitakuwa juu sana. Kwa hiyo tulipunguza ule urefu wake ili kwamba eneo dogo tu liweze kuweza kujaa maji. Na ndugu mtangazaji, ni akili ya kawaida ya kwamba faida watakazopata watu wa Dar es Salaam na maeneo mengine, hii mitambo yote kwa ajili ya maji na maendeleo ya Dar es Salaam ni kubwa sana ukilinganisha na eneo dogo. Na sisi kitaalam tuliamua kuweka usanifu kwamba eneo dogo liweze kuzamishwa na maji
Kwa hiyo huo uamuzi ulitokana na ushauri wa wataalamu wa hapa ndani nchini.
wa hapa ndani.
Tutakaporejea tutaendelea, lakini kwanza tupate makala tuone. Hapa tumekuwa tukipiga maneno, lakini tuone sasa utekelezaji wa Wizara ya Maji na Umwagiliaji. Karibu.
Dar es Salaam sasa hivi tunakwenda kupata maji zaidi ya lita milioni 270. Sasa hizo lita milioni 270 tunahakikisha kwamba haya mahitaji ya wananchi yanafikiwa na tunayagawanya na wanaweza kuyapata. Lakini sasa pia niseme kwamba kwa hao wataalamu ambao wamehusika hapa, basi nao waendelee sasa kuwa mahiri. Itakayojitokeza kwenye mitambo ni kwamba Tunaliangalia na kulidhibiti. Tunasema tu ya kwamba tuwe makini. Serikali kwa kweli imefanya kazi kubwa, hata hii mitambo yote mnayoona ni mitambo mikubwa. Kwa hiyo tukiilinda na kuitunza, huduma ya maji Dar es Salaam itaimarika. Na nimalizie kwa kusema Mheshimiwa Rais alisema tunamtua yule mama ndoo. Na niweze kusema tu hao wataalamu wakuu wenu hao wamefanya kazi nzuri. Tunakwenda vizuri Dar es Salaam, na kwamba huyu mama tutamtua kweli hiyo ndoo. Haya maji tutakapomaliza huo utafiti mdogo mdogo, mambo ya pressure yakianza kuingia maji yote kule nani chuo kikuu cha ardhi, ninaamini mama tutamtua. Lakini nachowaomba tuwe na ushirikiano, tumaanishe katika kulinda hii miundombinu, tuwe waadilifu, tuwe wabunifu, ili kwamba huduma hii ya maji hatimaye Dar es Salaam iwe ni kwamba tuna historia zamani tulikuwa na shida ya maji, lakini sasa hivi tunazungumza kitu kingine. Lakini miradi zaidi, tuna maeneo ya Singida, tuna miradi kule ambako imekamilika, tuna mradi wa Bunda, yako maeneo pale yamekamilika, lakini pia tuna mradi wa Nansio ambao nao ni mradi mzuri nao umekamilika, lakini pia tuna mradi wa Sengerema ambao pia umekamilika. Kwa hiyo maeneo haya tukiyaunganisha na maeneo mengine ya vijijini, serikali kwenye awamu ya tano imefanya kazi kubwa zaidi. Aidha, maeneo mengine ambayo kazi kubwa imefanyika kama vile Dodoma, tumekamilisha mradi wa maji pale Dodoma ambapo tumeongeza upatikanaji wa maji kutoka lita milioni 32 kwa siku na sasa tunapata lita milioni 61.5. Na labda ningependa tu kusema mahitaji kwa sasa hivi ya Dodoma ni karibu lita milioni 50. Kwa hiyo bado tuna ziada ya karibu lita milioni 15 ambazo wananchi wanaohamia kule wataendelea kupata maji. Lakini basi kwa sababu wizara yangu inahusika pia na masuala ya umwagiliaji, wizara yangu imejitahidi sana kwenye upande wa umwagiliaji, na mpaka sasa tunavyozungumza ni kwamba tuna hekta 461,000 ambazo zinazalisha kiwango cha chakula ambacho ni 24% ya chakula chote kinachozalishwa hapa nchini. Kwa hiyo utaona yapo maeneo mbalimbali ambayo yamewekewa miundombinu iliyo sahihi na maeneo mengine yanaendelea kukarabatiwa.
Maji mwanzoni kwa kweli yalikuwa yanatutesa sana sana tu. Kwa mwezi tunapata maji ya mara mbili kwa wiki kwa shida. Unaona, pengine anakuja maji machafu, yana wadudu, yana mchanga, unaona. Lakini tangia hapo huu mfumo wa maji mpya ulivyokuja, kwa kweli nafurahia huduma zao. Maji yanatoka ni masafi, yametiwa dawa.
Kwa kweli tunashukuru kwa sasa hivi. Mwanzoni kulikuwa na shida ya maji sana, tabu ilikuwa ni tabu. Watu walikuwa wanakuja usiku, panga foleni usiku, tunakuja hapa tunapata shida, watoto wanapata shida, baridi. Lakini sasa hivi tunashukuru maji ni mengi.
Kwa ni mahangaiko tu. Tulipokuwa tunafikia wakati wa kiangazi, wakina mama walikuwa wanaamka usiku wa manane na maji ndiyo ilikuwa ni shida kabisa. Lakini kwa sasa hivi tunaona maji tunayapata kwa wakati. Kwa serikali naishukuru na naipa hongera, wazidi kutuendeleza kwenye vijiji vyetu na sisi tupate mafanikio zaidi kwa mbeleni na watoto wetu.
Lakini unaona umuhimu wa maji. Lakini pili, niseme tu kwamba ukosefu wa maji umekuwa ukitupunguzia sana tija kwenye uchumi wa mtu mmoja mmoja au jamii, na haswa wakina mama na mabinti. Kutokana na historia za mila zetu na kiutamaduni, wakina mama na mabinti wamekuwa wakibebeshwa sana mzigo wa majukumu ya msingi kwenye nyumba zetu, kwenye familia zetu. Kwa hiyo maji serikali kuweka hapo kuhiti kwenye kutatua tatizo la maji si sababu tu za kupatia wananchi maji, lakini sababu za kuleta vile vile ufanisi katika uchumi wa nchi, kwa maana kwamba uchumi wa nchi unategemea ufanisi wa mtu mmoja mmoja, makundi, mikoa, wilaya, taifa. Ukijumlisha ndio unapata ufanisi wa uchumi katika nchi nzima.
Naam, ni miradi hiyo mbalimbali ya maji katika maeneo mbalimbali hapa nchini, tukionyesha basi jinsi Wizara ya Maji na Umwagiliaji inavyotekeleza majukumu yake katika kutoa huduma hii ambayo ni muhimu sana katika maisha ya binadamu. Katibu Mkuu, unaweza kuelezea ile miradi kwa kifupi tu?
Ya, ndugu mtangazaji, tumejaribu kuonyesha baadhi ya miradi ambayo imeweza kukamilika. Tukianza Dodoma, ni kwamba tumeweza kukamilisha huo mradi chuo kikuu na Dodoma mjini, na hususan kwa sasa hivi tunapohamia Dodoma tumeweza kuongeza upatikanaji wa maji mpaka lita milioni 61.5, na mahitaji ya Dodoma ni karibu lita kama milioni 50. Kwa hiyo bado tuna maji ya ziada. Lakini wakati huo huo tumeonyesha kuhusu mradi wa Ruvu Juu na Ruvu Chini ambapo tuna maji mengi ambayo yanaingia sasa Dar es Salaam. Lakini tuna mradi mwingine maeneo ya Nansio Ukerewe. Ule mradi ni mzuri na umeweza kusaidia sasa wananchi kuanza kupata maji safi na salama, na sisi kama serikali ni kuendelea kuangalia jinsi ya kuwaunganisha. Lakini tuna miradi mingine maeneo ya Sengerema nayo imekamilika na wananchi maeneo hayo wanaendelea kupata maji yaliyo safi na salama.
Hapo awali uligusia kidogo kuhusu miradi ya kuvuna maji ya mito na kuhifadhi kwa ajili ya matumizi wakati wa ukame au mvua inapokosekana. Kuna miradi mingapi ya namna hiyo ambayo mnaitekeleza?
Kwa sasa hivi kwenye programu yetu ya maji vijijini tumeamua kwamba tutaendelea na ujenzi wa mabwawa. Tunayo mabwawa maeneo mbalimbali ambayo yamejengwa kwa ajili ya kuhifadhi maji. Na sasa hivi msisitizo mkubwa sasa unakuja kwenye haya maeneo ambayo ni makame zaidi kama Dodoma na Singida. Sasa hivi huo ndio mkakati uliopo, lakini pia tuna mkakati mkubwa wa kuwa na mabwawa ya kimkakati. Mabwawa hayo ni pamoja na hii Kidunda tulizungumza, maeneo ya Farkwa, maeneo ya Ndembera na maeneo ya Songwe. Kwa hiyo tunajipanga zaidi, yako mabwawa mengi zaidi ya 20 ambayo tumeweza kuyajenga, lakini sasa hivi tunataka kwenye maeneo haya ambayo ni makame zaidi tuwe na hii teknolojia ya kuvuna maji.
Maanake kulikuwa kuna swali hapa wanasema kama baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere wakati huu alikuwa na rasilimali chache, lakini aliweza kujenga lile bwawa la Mindu kule Morogoro. Sasa iwaje sasa hivi kuna rasilimali nyingi ikiwemo rasilimali watu wataalam, mnakuwa mnashindwa kujenga mabwawa ya namna hiyo, lakini hilo tayari naona ushalizungumzia. Wizara yako inamsaidiaje Rais Dr. John Magufuli katika jitihada zake za kufikisha Tanzania katika uchumi wa kati unaotegemea viwanda? Kwa sababu maji ni muhimu sana katika ujenzi wa viwanda, lakini vile vile uendeshaji wa viwanda. Wanasema water is vital.
Ya, ndugu mtangazaji, wizara yangu imejipanga kwa sababu kwenye viwanda vyote vinahitaji maji. Kwanza kuelekea katika uchumi wa viwanda, uchumi wa nchi yetu kwa uchumi wa kati, labda niseme mambo yafuatayo. Kwanza, kwa kuwapatia watu maji safi na salama kwa mwendo ambao sio mrefu, ni kwamba tutakuwa tumeongeza muda wa wao kuingia kwenye shughuli za uchumi. Kwa hiyo itakuwa imesaidia sasa watu wataweka nguvu kazi zaidi katika uzalishaji. Lakini wakati huo tunapoenda kwenye uchumi wa viwanda, tunahitaji watoto wetu waweze kusoma shule. Kwa hiyo tutapunguza ule muda ambao watoto walikuwa wanatumwa kwenda kutafuta maji, wataweza kuwa makini kwenye masuala ya masomo. Lakini pia tunahitaji malighafi ambayo hiyo itatokana na kilimo cha umwagiliaji. Kwa hiyo sisi kama maji ni kwamba tunamsaidia Mheshimiwa Rais kuingia kwenye uchumi wa viwanda kuhakikisha kwamba viwanda vinapata maji, wananchi wanaweka nguvu zaidi katika uzalishaji, na pia kilimo ambacho ni endelevu, sio cha kuangalia mvua ya Mwenyezi Mungu, kilimo cha umwagiliaji nacho kitapewa kipaumbele. Lakini na mwisho ni kwamba tutamsaidia pia kutunza mazingira. Kwa hiyo kwa hali hiyo, mimi naamini kabisa mchango wetu ni mkubwa sana katika kuendeleza uchumi wa viwanda ambao ndio mwelekeo tulionao.
Tuchukulie hiyo kama ahadi.
Hiyo ni ahadi na tunaitekeleza, ndugu mtangazaji.
Mbali na mikoa mingine nchini, kwa sababu maji ni kwa kila mtu, lakini kuna mikakati gani ya upatikanaji wa huduma ya uhakika ya maji katika mikoa hii mitatu mahususi, mkoa wa Dar es Salaam, mkoa wa Morogoro na mkoa wa Pwani ambao ndio kitovu? Iseme Morogoro na Pwani ni kitovu cha uchakataji wa malighafi, lakini Dar es Salaam kama jiji la kibiashara.
Ya mtangazaji, iko mikakati mingi. Kwa Dar es Salaam tumezungumzia Kidunda, lakini umeangalia tayari Ruvu Juu na Ruvu Chini sasa hivi inaleta maji ya kutosha Dar es Salaam. Lakini kwa upande wa Pwani tunaweza kuanzia maeneo ya Chalinze, pale tuna mradi mkubwa wa kule maji kutoka Wami, na mnapopita mtaona kazi kubwa inaendelea. Lakini unapoenda na Morogoro kwenye ile milima ya Ukiriguru, sio muda mrefu tulizindua mradi maeneo yanaitwa Mambogo. Kwa hiyo tunahifadhi vile vyanzo kule ili kwamba maji Morogoro yaweze kupatikana. Lakini habari njema kwako mtangazaji ni kwamba Mindu tunaifanyia uboreshaji, tunainua zile kingo zaidi ili kwamba tuweze kuhifadhi maji zaidi. Kwa hiyo maji yataendelea kutumika kwa ajili ya maendeleo hasa kwenye haya maeneo matatu ambayo umeyazungumza.
Naona muda watu wanasema wakati unataradad. Tuelekee katika swala la uboreshaji wa huduma ya maji katika jiji la Dar es Salaam. Uboreshaji huo uko katika awamu mbili au tuseme mara mbili. Kwanza kuboresha miundombinu ambayo ipo tayari, lakini vile vile kuna kujenga miundombinu mpya. Mmefikia wapi katika hilo? Miundombinu hiyo ya miradi ya Mpera pamoja na Kimbiji.
Ya, ndugu mtangazaji, kwa mfano Kimbiji Mpera ambayo nayo itatupa karibu lita milioni 260. Hivi ninavyozungumza maandiko ya kitaalamu yamekwisha kukamilika kwa ajili ya ule mradi, lakini bado tunaendelea kuchimba visima ambavyo vingine vitatusaidia kwa ajili ya utafiti na vingine kwa ajili ya upatikanaji wa maji Dar es Salaam. Na hivi ninavyozungumza, ndugu mtangazaji, Benki ya Dunia imeshajipanga kwa kushirikiana na serikali ya Tanzania kwa ajili ya uwekaji wa miundombinu kwa ajili ya maji kutoka Kimbiji na Mpera. Kwa hiyo hayo ni maeneo ambayo tunaamini ndani ya miaka michache ijayo Dar es Salaam itakuwa na maji mengi kwa shughuli za kijamii na shughuli za kiuchumi.
Kuna hili ambalo wizara yako imekuwa likilalamikiwa sana ya huduma ya maji taka ambayo imekuwa ni kero kubwa sana hususan katika maeneo ya mijini. Katibu Mkuu, wewe mwenyewe unapopita katika baadhi ya mitaa huoni kukerwa na hilo?
Ni kweli ninakerwa, lakini labda niseme mtangazaji, ni kwamba kilichojitokeza kwa Dar es Salaam kwa mfano ni kwamba miundombinu ya maji taka ambayo ipo ilikuwa inaendana na wingi wa watu wa wakati huo na wingi wa makazi, lakini kwa hali ambavyo ilivyo sasa hivi ni kwamba maji taka sasa yamezidi uwezo wa ile miundombinu iliyokuwepo. Na labda tukumbuke tu kwamba mwanzoni tuliweka mkazo zaidi kuwapatia watu maji safi na salama, lakini unapowapa watu maji safi na salama ndio unazalisha maji ambayo ni machafu. Kwa hiyo basi ninachosema kwamba Dar es Salaam sasa hivi tuna miradi mikubwa miwili ambayo inakuja. Kuna mradi ambao tutasaidiwa na serikali ya Korea kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunayasafisha yale maji na baadaye yanamwagwa kwenye bahari yetu. Lakini tuna mradi mwingine ambao tutajenga mitambo ya kuyasafisha hayo maji ambayo mitambo itawekwa maeneo ya Kurasini. Kwa hiyo kwa mtazamo huo ni kwamba serikali imejipanga ya kwamba kutokana na kuongezeka kwa watu na kwamba na mipango yetu mwanzoni ilikuwa ni miundombinu ambayo ilikuwa inatosha tu watu wa wakati ule. Sasa hivi Dar es Salaam kuna watu zaidi ya milioni 5. Sasa miundombinu ile ya zamani imezidiwa, lakini ninavyozungumza hapa mipango iko mizuri na tunayo miradi ambayo tunapata ufadhili wa kutoka nje na serikali pia imejipanga, na sio muda mrefu mtaona hata matangazo kwenye magazeti ya kwamba watu sasa waweze kuomba kazi kwa ajili ya uondoshaji wa maji taka.
Muda unakwenda, lakini tuzungumzie kwa dakika moja kuhusu hali ya miradi ya skimu za umwagiliaji nchini. Hapo awali uligusia jinsi mnavyotekeleza swala la Kilimo cha umwagiliaji, kusaidia katika kilimo cha umwagiliaji, lakini na hizi skimu za umwagiliaji nchini ikoje? Hali ikoje?
Ya, ndugu mtangazaji, niseme tu kwamba serikali imejipanga vizuri, sababu Tanzania ina maeneo yanayofaa kwa umwagiliaji karibu hekta milioni 29.4 na yanayofaa kwa uwezo wa juu ni hekta milioni 2.3, uwezo wa kati hekta milioni 4.8 na uwezo wa chini ni hekta milioni 22.3. Na katika hilo eneo ni kwamba eneo karibu la hekta 461,000 ndio ziko chini ya umwagiliaji, na ule umwagiliaji ambao ni mzuri. Na nikwambie mtangazaji ya kwamba hizo hekta 461,000 ndio zinazalisha chakula kwa asilimia 24 ya chakula chote cha hapa nchini. Kwa hiyo tumejipanga ya kwamba sasa ni kwamba uwekezaji utaongezeka ili kuwa na miradi mingi na kutumia teknolojia inayotumia maji kwa ufanisi.
Naam, mambo ni mengi lakini muda ndio hivyo tena umetuishia. Tutakukaribisha tena katika kipindi au vipindi vingine hapa TBC 1.
Asante.
Mtazamaji, ulikuwa na Katibu Mkuu Wizara ya Maji na Umwagiliaji Injinia Mbogo Futakamba katika kipindi chetu cha Tunatekeleza hii leo. Kwa niaba ya timu nzima iliyofanikisha kipindi hiki pamoja na wafadhili wetu, wadhamini wetu TANESCO, TANAPA pamoja na NSSF, naitwa Eshe Muhidin, nasema asante kwa kuwa nasi na nakutakia kila laheri.
Asante sana.
Kipindi hiki cha Tunatekeleza kimeletwa kwenu kwa udhamini mkubwa wa TANESCO, TANAPA na N.